Yes, bana mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, tuko na Mandala, shabiki wa Simba kama ambavyo unamuona akiwa na uzi wake wa Simba Sports Club. Kocha Mandala. Ukocha umesoma lini Mandala?
Yaani mimi ndo mtu pekee, mimi ndo mtu pekee ambaye tofauti na watu wengine kuanzia wachambuzi, mashabiki, jinsi anavyoelezea hili sakata.
Kwa hiyo wewe una chembe chembe za ukocha ndani yake.
Ya, na elimu kubwa pia na professional kubwa pia, najua Simba kwa nini walikataa kucheza mechi na anajua kwa nini bodi ya ligi wakairisha mechi. Au tuseme kitaalamu, ila kwa maoni yangu mfuatilie kitaalamu, bodi ya ligi haina makosa, Simba hana makosa.
Mandala, kwa nini wakati nyinyi ndio mmekimbia?
Sikilize, mwenye hatia hapa ni Yanga Africans.
Kwa nini?
Ndo atakiwa mwenye makosa atakiwa apewe zigo lote Yanga. Kwa sababu Simba Sports Club ni timu ya mpira ambayo inatakiwa ifuate kanuni na sheria za mpira, si ndio? Sisi tushazoea mazoea kwamba dabi ikichezwa watu waende kufanya mazoezi kwenye kiwanja. Halafu hapo hapo msisahau Simba ni giant kutoka Afrika. Hapo hapo Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo ili uwe mkubwa lazima upige msasa katika nchi yako, hivi vilabu vingine vifuate muongozo. Kwa sisi kazi yetu kurudisha mpira katika thamani yake, watu kufuata nini? Protocol za kimpira na sheria. Na ndio maana Simba akabeba basi lao kufuata kanuni, kufanya mazoezi. Watu wengi wanasema eti Simba hakupiga simu, hajatoa maelezo. Huo ni ujinga uliopitiliza.
Kwa nini?
Ile ni kanuni imewekwa. Kupiga simu kutoa taarifa ni busara tu, lakini kanuni ishaelekeza kwamba timu inatakiwa ikafanya nini? Ikafanye mazoezi. Kwa hiyo wajibu wa meneja mlango uwe wazi, au kuwasubiri Simba. Na kama Simba hatoenda, natakuwa meneja apige simu Simba aulize kwa nini hamkuja.
Sio kwamba aondoke.
Sio Simba apige simu eti tunakuja, kwa sababu kanuni iko wazi kwamba Simba atakuwa kufanya nini? Mazoezi. Sasa kama wewe ni Muislamu, mwezi wa Ramadhani unajua kabisa ikifika mwezi wa Ramadhani atakuwa nifunge. Kwa hiyo unataka Mungu amweke malaika ili umpigie simu eti Mungu tufunge, wakati wajibu wako wewe kufunga. Ndio tafsiri sahihi kwamba wajibu Simba akafanya mazoezi. Kwa hiyo kutoa taarifa ni busara tu. Kwa hiyo Simba anaweza akatoa asitoe. Hiyo tuache.
Lakini
Tuache. Nataka dunia ijue kwa nini Simba haina makosa la TFF au bodi ya ligi. Simba alivyofika pale kikanuni, wanakuta meneja wa uwanja anasema sina taarifa zenu za kufungua mlango kuambia nyinyi mkafanye mazoezi, japo kanuni inaruhusu. Wakaja mabaunsa wa Yanga wakishirikiana na meneja kwa mujibu wa barua ya Simba kwamba kushirikiana kufanya nini? Kuwazuia Simba asifanye nini? Mazoezi au fujo. Simba amebeba wachezaji kuna nchi tofauti tofauti mle wapo. Kwa kulinda amani ya timu ilibidi timu wageuze warudi wapi? Makwao. Simba akatoa taarifa kwa umma kwamba taarifa kwa umma hatutoshiriki mechi. Na kwa sababu akatoa sababu tumenyimwa haki yetu ya kikanuni kufanya nini? Mazoezi. Tumevamiwa na makomando wa Yanga pamoja na meneja kutuzuia kufanya nini? Mazoezi. Turudi kisheria sasa. Hizi timu kisheria makomando wanatambulika. Sheria
hakuna timu ambayo imesajili makomando.
kiufupi, makomando hatambuliki. Tafsiri sahihi, Simba wamevamiwa na watu wasiojulikana kwa sababu kikanuni, kisheria makomando hatambuliki. Simba wamevamiwa na watu wasiojulikana.
Sasa kwa nini mnasema wamepambana na komando wa Yanga?
Nimekwambia tulia, nikupe darasa mdogo wangu.
Nakusikiliza.
Kikanuni Simba amevamiwa na watu wasiojulikana. Kwa kuepusha maafa, kwa kuepusha ugomvi, Simba akaondoka, na ndio maana akasema hatuchezi mchezo mpaka hawa watu washughulikiwe, tuwajue wakina nani wametumwa na nani. Bodi ya ligi imepitia barua ya Simba, wakaona Simba wanahoja. Bodi ya ligi wamepitia barua ya Simba, wakaona Simba wana nini? Wanahoja. Kufuatilia kweli, hata ukisema barua ya bodi ya ligi wamekubali kweli makomando wa Yanga wamefanya nini? Wamewazuia Simba.
Wewe ulisema hawajulikani.
Nisikilize, ni usipotoshe umma.
Wewe Mandala,
Nimekwambia sisi tunajua kama komando wa Yanga vifungu vya kisheria vya kimpira hawajulikani. Ndio maana nikakuuliza sheria inaruhusu wa makomando, ukajibu hairuhusu. Tafsiri sahihi ya kisheria hawatambuliki watu wasiojulikana.
unataka nisikuulize tena.
Nimekwambiaje? Kwa kawaida najua kwamba wale ni makomando wa Yanga.
Umejua
Kisheria hawatambuliki, ni watu wasiojulikana.
Kizinga Mandala, hatukuona wale wakiwa wamevaa jezi za Yanga
Hapa tunapambana hata nisikilize. Kisheria, kimantiki, Simba hawajazi, yani kitakwimu kifuatilia, Simba kuzuiliwa au Simba kesi yao hata ukienda kasi, Simba hatoshitaki kwamba wamezuiliwa na makomando wa Yanga. Yanga hakuhusika, ila Simba amezuiliwa na watu wasiojulikana ambao kikanuni au kimkakati wa mpira makomando hawatambuliki.
kwamba uwanjani kwa hakuna ulinzi wa kutosha.
Nisikilize. Kwa hiyo kwa kuepusha mzozo, kama mpira umevamiwa na ghasia, na ndio maana bodi ya ligi kwa kujiridhisha na barua ya Simba, kwa kuepusha kwa kuonekana mechi hii imevamiwa na watu wasiojulikana, na ndio sababu ya kutoa taarifa kwa umma. Tumesema barua ya Simba, kweli kuna watu wamevamia mpira ambao makomando wa Yanga, kitafsiri ya mpira kisheria kwamba watu hawajulikani, kwa kuepusha vurugu tunausimamisha mchezo. Kwa sababu mchezo umefanya nini? Timu imevamiwa. Kwa utaratibu wa mechi, ili itwe mechi, utaratibu wote ufuatwe. Pamoja na Simba alichoenda kukifanya, yani tunasema inaunganisha nini matukio ya mchezo. Kwa hiyo mechi imevamiwa na watu wasiojulikana.
Watu wanauliza sasa Mandala kwamba inakuwaje dakika 15 za kushindwa wenyewe kufanya mazoezi, mmeshajiandaa wiki nzima mshindwe kuleta timu?
Mwandishi elewa, sababu sio mazoezi, sababu kuna watu wamevamia basi la Simba.
Kwani Simba wamepata madhara yoyote kwa wachezaji?
Ipate sipate, kuna watu wamevamia basi la Simba, na kanuni za mpira kama mechi haina usalama inatakiwa isimamishwe, na ndio maana bodi ya ligi wamesimamisha mechi kwa sababu mechi haina usalama, basi la Simba limevamiwa na watu wasiojulikana, waasi. Unacheka? Lazima ujue, huma ujue kwa nini bodi ya ligi sio wajinga. Ile kesi kienda kafu inageukia Yanga. Hii tahadhari nawapa kama wajui. Wasitegemee kwamba kule Simba ataenda kusema kwamba mabodigadi wa Yanga. Wasitegemee kama bodi ya ligi itaenda kusema mabodigadi wa Yanga. Watasema mechi imekosa utulivu, mechi kuna watu wameingilia. Sisi kama shirikisho la mpira au kama bodi ya ligi tuna haki ya kusimamisha mpira mpaka kufuatia lolote vurugu kina nani. Na ndio tumesimamisha nini mechi. Unielewa mdogo wangu? Ndio maana bodi ya ligi akasimamisha nini mechi exclusive. Hawa wachambuzi wenu waliopo hapo hawezi kukuambia hiki kitu. Ashapoa hela 15,000 20 huko, aache kuongea.
Watu wanahoji bado Mandala.
Hamna ukuoji. Mechi imesimamishwa kwa sababu basi la Simba limefanywa uvamizi na watu wasiojulikana, na bodi ya ligi kazi yao kusimamia michezo. Kama hivyo mechi ukiangalia kweli kuna watu wamevamia.
Lakini Mandala
Komando, wewe haya, bodi ya ligi makomando wanajulikana.
hawajulikani.
Nani wale? Wewe unanibishia wale nani?
Ndio mimi nataka nikuulize.
Ha? Wewe unanibishia?
Mimi sijabisha.
Nimekuuliza swali.
Nataka nikuulize.
Kwenye vifungu vya sheria vya mpira makomando wanajulikana.
Hawajulikani.
Kwa nini waende kuvamia basi la Simba? Wameenda kuvamia kama nani? Wale Yanga.
Ndio swali sasa linakuja hapo.
Ndio maana nimekwambiaje? Ndio maana bodi ya ligi wamesimamisha mechi, basi la Simba limevamiwa na watu wasiojulikana. Hiyo ndio tafsiri sahihi kitaalamu hiyo. Hadi wana mbili unaweza kuelewa. Na ndio maana bodi ya ligi wakaisimamisha mechi kwa kupitia barua ya Simba, na kweli wakachunguza, wamejithibitisha kweli Simba ilivamiwa na watu wasiojulikana, waasi.
Mandala, watu bado wanahoji kwamba haukuvamiwa mchezo, ni siku kabla ya mchezo.
Hujaniuliza kosa la Yanga kwanza. No, nimekwambia ili tuite mechi inaunganisha matukio. Ili mechi kamilike. Ndio shida ni waandishi, watu wa mpira Tanzania, wachambuzi hawajui. Ili tuite mechi timie, tunaunganisha matukio. Kwa hiyo ili iitwe mechi ya Simba na Yanga ikamilike, ile kanuni Simba kafanye mazoezi ipo. Zote zili tuite mechi ikamilike. Kwa hiyo watu wameivamia mechi, yani mechi imeanza tarehe 7.
Sasa mbona wana Simba wengi wanasema Yanga wamewazuia getini? Na hata Simba wenyewe waliandika.
Hao wana Simba, nimekwambiaje? Hao watu wasiojua ndio nikwambia, ngoja nikupe exclusive. Kwa nini bodi ya ligi walizuia, wamegairisha mechi? Wale sio wajinga. Na kama watu watapeleka hii mechi hii kesi kasi, ya maneno naongea mimi ndio yataenda kuongelewa kule kwamba mechi imevamiwa na watu wasiojulikana, mechi haina utulivu, na ndio maana tumesimamisha kuchunguza, tupange tarehe nyingine. Sasa unabisha, kama unabisha nakuuliza hii swali, wale makomando wanatambulika? Jibu
Wanatambulika na nani?
wewe. Yani wale kimpira, yani TFF bodi ya ligi wanawatambua wale makomando? Wale wanatambuliki, hata siasa. Yani wale hawamo. Kwa hiyo tafsiri sahihi, Wale ni waasi walikuja kuvamia mechi, na ndio maana Simba wakasema hatuwezi. Wewe soma barua ya Simba imesema hatuchezi mechi mpaka watu waliokuja kutuvamia tujue wametumwa na nani. Haijasema hivyo barua ya Simba? Haijasema hivyo.
Lakini wamesema wamezuiliwa kuingia ndani.
Nisikilize. Ndio maana nimekwambiaje?
Sisi Young Africans
Ndio maana nimesemaje? Simba nyinyi mnashindwa kuwaelewa. Barua ya Simba kuna kipengele kinasema wale watu tutaka tujue wametumwa na nani. Yaani ndio hivyo tu, Simba hujao. Ndio tucheze mechi.
wakifahamu ndo wanaleta timu.
Tukifahamu wametumwa na nani, kama mimi hapa nije kwako nivamie, alafu lazima ujue wewe mimi nimetumwa na nani? Umeelewa vizuri? Ndio Simba kitu ambacho nataka kukijua, na ndio maana bodi ya ligi akaamua gairishe mechi kuona hoja ya Simba ina mantiki, kwa sababu kuna watu wamevamia mpira mechi yao. Niulize kosa la Yanga liko wapi? Nishakwambia ana kosa.
Sawa, kosa la Yanga liko wapi hapa?
Yanga anakosa moja. Sio Yanga tu, mpaka meneja wa uwanja. Bodi ya ligi imeahirisha mechi saa 8 na Simba kukimbia mechi. Kama kweli mechi ipo, ilitakiwa makamesa sijui nani wote wawepo uwanjani na marefari. Yanga iwepo, afu Simba silete timu, ndio Simba imekimbia mechi. Lakini mechi imegairishwa, imevunjwa na bodi ya ligi saa 8.
Simba walitoa taarifa hawatoshiriki mechi.
Nimekwambiaje? Simba ni mtoto, baba yake ni bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye alisema tu sintoshiriki mechi. Kwa hiyo bodi ya ligi wana hiari mechi ife au isife. Simba hajagairisha mechi, ila amesema hatoleta timu.
Na ndio maana wanasema kama Simba ni mtoto, ni mtoto ambaye analelewa vibaya.
Sikiliza vizuri, Simba hawana mamlaka ya kugairisha mechi, ila wao walisema hatutocheza mechi. Wale baada ya Simba kwambiaje?
Baada ya Simba kusema hawaji uwanjani.
Na kwa sababu wamegairisha mechi kuonekana Simba wana mantiki, wana hoja ya msingi. Mechi ina uvunjifu wa amani, kwa nini Yanga mpeleke timu? Mechi imegairishwa na bodi ya ligi, ina uvunjifu wa amani, watu wamevamia basi la Simba usiku. Bodi ya ligi imewaona Simba na mantiki, kwa nini Yanga mpeleke basi lenu? Na kwa nini meneja uwanja wafungulie Yanga mlango waingie ndani wakati mechi imegairishwa na bodi ya ligi? Makosa ya Yanga na makosa meneja wa uwanja, kamata ndani.
Sasa wao kupeleka timu wamevunja kanuni gani?
Nimekwambiaje? Mechi imegairishwa, haijagairishwa?
Mechi iliahirishwa.
Ha, mechi unapeleka timu ikafanya nini? Watu wakapigane. Ah, wewe nikuulize swali. Mechi imegairishwa, haijagairishwa?
Iliahirishwa.
Ah, Yanga ameenda kufanya nini?
Nani anawafungulia mlango?
Jibu swali. Wewe unanibishia mimi? Mechi imegairishwa, haijagairishwa?
Iliahirishwa.
Kwa nini Yanga waende?
Wao wanatimiza kanuni.
Uuni huo usela, ndio maana lazima viongozi wa ndugu zetu wajitathmini. Wewe mechi kesi kibao hata kesi moja wanaoshinda.
Shida ni nyie hapo.
Shida sio sisi.
Nyie ndio mnaanza kutibua.
Simba haina mamlaka ya kuvunja mechi. Sikiliza wewe. Ilitakiwa mechi baki vile vile. Ilitakiwa bodi ya ligi wapeleke watu wote pale.
Kwa nini?
Na bodi ya ligi simamia na msimamo wake, mechi ipo. Simba singeenda ndo Simba angekuwa na makosa. Lakini mechi ilikufa mchana. Kwa nini Yanga wapeleke timu?
Nani kaanza kuiwa?
Msifanishe kosa. Hivi unaelewa vizuri?
Mimi nakuelewa lakini nataka na mimi unielewe.
Nimekuuliza swali. Kwani Simba ndo kavunja mechi?
Simba si ndio chanzo alivyoandika kwamba
Uliza, jibu swali, acha Kiswahili. Simba ndo alovunja mechi?
Simba hajavunja mechi. Ila Simba ni chanzo.
Mechi kavunja nani? Ngoja nimekuuliza. Jibu swali, alovunja mechi nani? Au Simba ina mamlaka kuvunja mechi?
Bodi ya ligi. Hapana.
Kama timu haijaja atakuwa ufanyeje?
Watu wanapewa alama.
Kwa misingi ipi?
Kamisa wepo, wahusika wote wa mchezo wale
Hao walikuwepo.
hawakuja.
Sasa kuna mechi.
Wana Yanga wanachokidauti wao, nyie ndio chanzo.
Nini? Acha siasa. Nimekuuliza swali. Mechi ilikuwepo?
Mpaka inafika majira ya saa 7 hivi mechi bado ipo.
Mechi mpaka ipo. Taarifa kwa umma silikuja.
Baadaye sasa.
La bodi ya ligi, mechi haipo.
Baada ya Simba kugoma,
Nakuuliza swali, mwenye mamlaka ya kuvunja mechi Simba au bodi ya ligi?
bodi ya ligi.
Aliovunja mechi nani? Simba, bodi ya ligi?
Bodi ya ligi. Na mimi nataka nikuulize Mandala. Kama Simba wasingetuma ule waraka wao, bodi ya ligi wangepata hayo mawazo ya kukaa kikao?
Na ndio maana nimekwambia, nimekuchanganyulia mwanzo. Sababu ya Simba kuto kupeleka timu walieleza, na bodi ya ligi wameitafiti ile sababu, wameona ina mantiki. Ndio maana kuuliza mbali swali. Sheria ya vilabu kuna kipengele kinaruhusu mabaunsa? Ukanijibu hakuna. Waliozuia basi lazima wale mabaunsa kina nani? Kwa sisi kawaida ni sisi, kwa jicho la kawaida tutasema mabaunsa wa Yanga. Kwa jicho la kisheria wale watu wasiojulikana. Hivi unaelewa vizuri mdogo wangu?
Kumbe Yanga hapo hana kosa.
Unapingana.
Taarifa ya umma iliyotoka kwa Simba Sport Club walisema wale mabouncer ni wa Yanga.
Kwa Simba.
Nimekwambia tukiongea kwa mazoea wale mabausa wa Yanga, ukienda kisheria za kimpira hakuna sheria inaruhusu mabausa kwenye hizi timu. Kwa hiyo kwa sheria za mpira wale watambulika wale mabausa, tafsiri sahihi wale watu wasiojulikana wamevamia basi la Simba.
Kwa hivyo Simba I mean Young Africans wao walikuwa hawakuwa na kosa.
Kisheria sasa Yanga hana kosa. Yaani kisheria Yanga hawana kosa, hawajatuma watu tukiji kisheria. Ila mechi imevunjika kutokana na watu wamevamia mechi, watu wasiojulikana. Na ndio maana bodi ya ligi kwa kuepusha mgogoro wamevunja mechi kupanga tarehe mpya ili kutoka kutafuta amani.
Mandala unakimbia.
Nakimbia, wewe unaongea mtu professional PhD hapa.
Shukrani sana.
Nashukuru.